Mimi naitwa Matengea Matafswai, ni mkurugenzi wa majaribio na tathmini, niko Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Tuko hapa Tanga kwenye maadhimisho ya siku ya chakula duniani ambako tunataka kuwaelezea wakulima kuhusu kazi zetu za TOSCI. TOSCI makao yake makuu yako Morogoro, mkoani Morogoro. Na matawi yetu kuna tawi liko Arusha pale Tengeru, tawi jingine la TOSCI linaloshughulikia nyanda za juu kusini liko Njombe, na tawi jingine la kusini liko pale Mtwara na Liendele, na kuna tawi linaloshughulika na kanda ya ziwa na magharibi liko pale Ukiriguru Mwanza. Kazi zetu za TOSCI tunazifanya nje ya ofisi na ndani ya ofisi. Kazi moja ambayo tunayoifanya TOSCI ni kusajili wafanyabiashara wote wa mbegu. Pia TOSCI tunasajili aina zote za mbegu kupitia kufanya majaribio ya utambuzi wa aina mpya ya mbegu, tunasema DUS, distinctiveness, uniformity na stability, kufanya majaribio ya umahiri wa mbegu ili kuweza kusajili aina hizo mpya za mbegu. Baada ya aina mpya za mbegu ambazo mkulima nani mtafiti amesema kwamba mbegu hii inamfaa mkulima, sisi tunapitia kufanya majaribio hayo ili kuangalia tunaitambuaje, na pia baadaye tunaangalia faida za hiyo mbegu kwa mkulima wetu, ina faida gani zaidi ambayo nyingine ambayo tumeshakuwa nayo. Baada ya kufanya majaribio na kamati mbalimbali kupitia kamati ya kitaifa ya kitaalamu NPTTC kupitia, na baadaye kamati ya kupitisha mbegu NVRC, National Variety Release Committee kupitia, na baadaye kamati ya kitaifa ya mbegu National Seed Committee kumshauri waziri aipitishe mbegu hiyo ambayo imeshapitiwa na kamati mbalimbali. Basi aina hiyo waziri akishaipitia, akishaikubali, akisha-approve, inapitishwa, anaiweka kwenye gazeti la serikali na baadaye kutangazwa ili kutumika kwa wakulima. Baada ya mbegu hiyo kukubalika kutumika kwa wakulima, waziri akishaipitisha, TOSCI inaisajili kwenye daftari la aina mpya za mbegu, na daftari hilo linapatikana kwenye website yetu ya TOSCI. Baada ya kusajiliwa hiyo mbegu sasa inaongezeka ili iweze kumfikia mkulima, inaingia kwenye sehemu ya udhibiti wa ubora wa mbegu. Kwenye udhibiti wa ubora wa mbegu hapa tuna kazi nyingine ambayo wakati huo sasa tunasajili mashamba yote ya mbegu. Baada ya kusajili shamba la mbegu, wataenda kukagua hiyo mbegu iliyolimwa wakitumia ule utambuzi tuliopata kutambua kitu gani kimelimwa. Wataenda kukagua shamba. Baadaye pia shamba likishakaguliwa likaonekana linafaa kwa kulima mbegu, utengano, ardhi imeshapumzishwa vya kutosha na kila kitu, basi shamba hilo tena wataenda kuchukua sampuli baada ya kuvuna. Baada ya kuvuna wanachukua sampuli na kufanya kazi za maabara. Kwa hiyo kazi nyingine ni kufanya majaribio ya mbegu maabara. Tunaangalia uotaji wa mbegu, tunaangalia usafi wa mbegu, afya ya mbegu kwenye maabara. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, mbegu hiyo ikishaonekana ni safi, inaota vizuri, ina uotaji wa kutosha.
Huyu mmoja akamwambia.